Karibu mtazamaji, mimi naitwa Ahmed Jumabalo, mwenzetu lugha ishara ni Ann Wangechi.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Karibu kwa taarifa za jioni ya leo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema visa vitatu vya udanganyifu viliripotiwa katika mtihani wa darasa la 8 KCPE uliokamilika hivi leo.
Wakati huo huo, Magoha amesema matokeo ya mtihani huo yatatolewa katika muda wa siku 14 zijazo.
Mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 wa mwaka 2021 ulikamilika leo. Zaidi ya watahiniwa milioni 1.2 walifanya mtihani huo wakiukamilisha kwa somo la kijamii. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliyekuwa eneo la Old Kibra alisema mtihani huo ulikamilika vyema huku kukiwa na visa vitatu tu vya udanganyifu.
Abrasa Academy is in Marsabit, in Sololo sub-county in Marsabit. And the center manager there took an image of the paper and dispatched it to others. And he has now been arrested and is in police custody. And we are not going to have mercy with him because he had a choice to do that. Yesterday in Turkana, at Kadugili Primary School, was also found with a cell phone with prepared answer sheets. And he is also in custody as we speak.
Alisema matokeo ya mtihani huo yatatolewa baada ya wiki mbili.
We have already completed marking of all the papers in Nairobi that were done up to yesterday. I think if we start counting today, let us challenge each other that the results will come in the inside of 14 days.
Katika kaunti ya Kisumu, watahiniwa wawili hawakufanya mtihani huo kwa sababu zisizojulikana.
They even gave me the numbers of the parents. Some parents say they cannot trace their children, which is unfortunate. That is in one case. I think that was at Obambo Secondary School. I also went to a school in Barkorwa, where I even got to talk to the parent. But when the parent discovered that I was from the Kenya National Examinations Council, they shut off the phone and did talk again.
Mkurugenzi wa taasisi ya kuandaa mitaala Profesa Charles Ong'ondo aliwahimiza wazazi kufuatilia mienendo ya watoto wao kuhakikisha kuna mpito wa 100% kwa watahiniwa hao kujiunga na shule za sekondari. Wakati huo huo, mtahiniwa mmoja katika shule ya msingi ya Kipcherere Baringo Kaskazini alifanyia mtihani wake katika hospitali ya matibabu maalum ya Baringo baada ya kujifungua.
Who came to this hospital on 4th with labor pains. We managed the patient. She delivered on 5th.
Kwingineko, wafungwa katika gereza la Kangeta wamefurahia baada ya kupata fursa ya kufanya mtihani huo. Aidha, wafungwa hao wanatarajia kupata fursa ya kuendeleza masomo yao baada ya kutolewa kwa matokeo.
Wametuahidi wakitoka jela, wenye wanamaliza kifungo hivi karibuni, watatumia hizo vyeti zao kutafuta kazi na kuendeleza masomo, especially wa join polytechnics.
Hatimaye, kamishna wa eneo la Pwani John Elungata amesema mtihani huu ulifanywa vyema bila hitilafu zozote, huku visa vya mimba za mapema vikiripotiwa Kilifi na Kipevu.
Just 2 out of the 109,000 candidates that sat this exam. So you can see that we have traveled a long way.
Nancy Okware, Darubini.